Na kuenda hatua nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo utajikuta wewe umegubikwa na mambo mengi katika ufahamu yako. Kila ukifikiri nitatoka vipi, hauelewi. Lakini kitu cha msingi cha kuelewa kwamba haya yote unayoyapitia si wewe ndiye ulianza. Ni vizuri kukumbuka watu wa Agano la Kale au kusoma maandiko na ukajifunza, na utakutana na maandiko ambayo yatakutia moyo, yatakupa hatua nyingine ya kuendelea mbele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwandishi anatuambia kwa maana kila kitu kilichoandikwa hapo zamani kiliandikwa kutufundisha sisi, ili kwa uvumilivu na kwa kutiwa moyo kwa maandiko tupate kuwa na tumaini. Bwana Yesu asifiwe. Kila kilichoandikwa katika Agano la Kale kiliandikwa kwa ajili ya watu wa nyakati hizi. Inawezekana mwandishi anapoandika alitambua haya tunayopitia sisi, wako watu wa kizazi kinachokuja nao watapitia, lakini kupitia haya tunayoyaandika yanaweza yakawapa tumaini la kuendelea mbele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo haya maandiko yapo kwa ajili yetu sisi. Kwa umepewa nafasi na fursa ya kupitia haya maandiko ili usiishie hapo ulipo. Lengo la Mungu ni kutaka tuongezeke kiwango tulicho nacho, ni kutaka kututia moyo ili tupate kuwa na tumaini, tuwe na tarajio. Tumeandikiwa haya maneno ili tuwe na matarajio au tuwe na tumaini katika ile ahadi ambayo Mungu ametuahidia. Na hii ahadi haiwezi kufikiwa hivi hivi tu. Inahitaji kila mtu awe na imani. Na hiyo imani ndio itakusaidia wewe kuvuka, kama ilivyowasaidia wana wa Israeli kuvuka katika bahari ya Shamu. Kwa hiyo kila mmoja anahitaji kuvuka. Na ndio maana Jumapili iliyopita tukasema kama una kiasi cha imani umepungukiwa, mchungaji alisema unaweza kutumia imani yake. Imani yake sio kuichukua hapana, ni kwa yale anayokufundisha. Yale anayokufundisha yakupe inspiration. Pale unapojikumbusha unatiwa nguvu ya kuendelea mbele. Bwana Yesu asifiwe sana.